Yes, wana mtazamaji wa Kala TV, karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote kama kawaida yangu. Leo nimepita na story nyingine tena kuhusiana na hii hapa ambayo inamhusu Paula. Bongo kutamu bwana, bongo raha, bongo raha, yani bongo raha. Umeona eh? Lakini kipi kinachangiza bongo kuwa na raha? Hebu isikilize hii story. Tunafahamu kwamba Paula yuko Ukraine kwa ajili ya masomo. Umeona eh? Lakini hii ni couple ambayo imetrend sana kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Mambo mengi sana yamefanyika, birthday party, wimbo mkali na vitu vingi sana ambavyo vimefanyika kwa ajili ya kuonesha kwamba wao wako strong kwenye couple yao. Lakini kama kuna kijidudu mtu hivi kinataka kiingie kwenye hii couple, ni kitu gani? Paula yuko zake Ukraine, lakini kitu ambacho amekisema ni kwamba yeye anapata shida sana kama anakonda vile kutokana na maisha kuwa magumu. Umeona eh? Anasema anakonda sana, maisha ni magumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana kwamba kuna nini tena? Paula ana jambo gani? Umeona? Lakini hii inakuja mara baada ya baby mama kuonekana kwamba akielekea Arusha, alafu kapiga koti ambalo linafanana na kama koti ambalo ameshawahi kulivaa Rayvanny. Sasa sijui ni koti ambayo yeye alimpa au ni nini. Watu wengi sana wanasema kama hii kapo inataka kuvunjika hivi, kama kuna kakitu kanahitaji kurudi tena kwa hawa jamaa. Umeona? Sasa ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kimehusisha Rayvanny, Paula pamoja na Fahyma kwamba huenda hawa watu kuna kitu kinahitaji kurudi tena hapa. Na tunafahamu kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wakafanikiwa kupata mtoto wao mmoja, na kitu ambacho pengine siku zote wanasema kwamba huenda mtoto waga hawatenganishi wazazi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hiko. Sasa mara baada ya kutokea kwa jambo hilo, basi imeonekana kuleta mtafaruko kidogo kwa namna moja ama nyingine kwamba huenda ili jambo likawa limerejea. Sasa kwa story zaidi basi endelea kusubscribe Kala TV ili usipitwe na mastori kama haya ambayo yote huwa nakuletea mara kwa mara, mara tu pale ninapopata update. Hii ni studio session ya kwetu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nitakuwa nakufahamisha. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Kama kawaida yangu, tafadhali kama haujagusa kitufe cha subscribe, hebu jaribu afu uone nini kinatokea. Ikitokea kengele, bofya tena na hiyo kengele ili pale ambapo mimi nakuja na mastori kama haya yasikupite mwanangu wa damu. Mimi nakukubali sana. I am the Complex. Bye.